Kwa majina naitwa Rajab Amir, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, TAF au Tanzania Film Federation. Nipo hapa leo Royal Village kwa ajili ya kuwa na mkutano mkuu wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Mkutano huu mkuu ni mkutano wa kawaida wa kila mwaka. Lengo kuu ni kuhakikisha tunakwenda kwenye mambo yote ya kifilamu yanayohitajika. Ndani ya mkutano huu kuna ajenda. Moja ya ajenda zilizomo ni kanuni za maadili na usuluhishi. Kwa maana katika changamoto tulizonazo na kazi kubwa ya kukosa maadili. Na moja ya kazi ya shirikisho ni kuandaa mazingira mazuri ili tuwe na maadili wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndani ya mkutano huu ajenda mojawapo ni kupitisha kanuni ambazo kwa nini tunapitisha sisi wenyewe? Kwa sababu sisi ndio watekelezaji wa hilo jambo, ili baadaye asitokee mmoja wapo akaenda kusema kwamba sikushirikishwa. Lakini jambo lingine la pili ni kanuni za uchaguzi. Kazi ya shirikisho mojawapo tulionayo kwa sasa, mkutano huu unakwenda kupitisha kanuni za uchaguzi, na kanuni hizi zinakwenda kuandaa kalenda ya uchaguzi zetu kuanzia vyama mpaka uchaguzi mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo leo moja ya maamuzi yanayofanyika hapa, shirikisho la filamu linaenda kuandaa chaguzi zake zote kuanzia chini. Maana yake kwamba kila mmoja leo hii anaambiwa alipo popote, ukiwa Songea, ukiwa Mafinga, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa popote ulipo, una haki zote za kuchagua ama kuchaguliwa. Muda ni sasa. Nenda kwenye chama kinachokuhusu, aidha directors au mwigizaji au editors au camera person, chochote utakachokuwa chama katika vyama tisa vile vya kisekta ambavyo vinaunda shirikisho. Nenda pale, angalia, jipime nafasi gani inakufaa, ingia uje tulisongeshe gurudumu hili la maendeleo, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu wa shirikisho na vyama tutakaa miaka mitatu kwa viongozi tuliowakubali wenyewe, aidha kwa kuwachagua au kwa kutokuwachagua. Sasa ni vizuri uwe mshiriki ili tuandamane kwenye jukumu hili. Lakini pia leo moja ya jukumu la mkutano huu ni kuhakikisha tutachagua mwenyekiti wa kamati ya maadili. Baada ya kanuni kupita, jina la mwenyekiti linapitishwa. Akitoka hapo anakwenda kuunda kamati yake kwa ajili ya utekelezaji wa hilo ambalo analokwenda. Lakini pia kuna bodi ya wadhamini ya shirikisho. Bodi ya wadhamini leo hii pia inaenda kupitisha jina la mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo leo watu wote nawapa taarifa, tarehe 8 mwezi wa 6 siku ya Jumamosi, Royal Village, mkutano wetu ndio unaenda kuamua hatima yetu ya filamu Tanzania. Shirikisho ni nini? Shirikisho kazi yake ni kuunda vyama vile, yeye ni umbrella ambaye ni bridge au link kati ya wadau na serikali kwa ajili ya kusaidia tasnia, mapungufu yao, matatizo yao, masoko yao, ili wahakikishe tunakwenda kwenye masoko yaliyokuwa yanawezekana vizuri. Sababu leo hii unaweza kuwa na filamu nyingi lakini soko hatuna. Masoko tuliobakiza ni machache mno. Zamani tulikuwa DVD, VCD, VHS, siku hizi vyote vinaondoka. Tunakuwa na digital platform nyingi, mambo ya flash, mambo ya mitandao ya kijamii, Azam Media, DSTV ndio kidogo wanatuchukulia. Sasa hawa peke yake hawatoshi. Shirikisho likaandae mpango mzuri wa watu kufanya kazi ili wanufaike mwishoni na kazi wanazoifanya. Filamu ni ajira, filamu ni biashara, filamu ni kazi kama kazi nyingine. Asante sana. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Kazi ya filamu ilivyo, hakuna anayekuwa moja kwa moja star, lazima uwe chipukizi. Lakini uchipukizi wako ili uingie kwenye mfumo na wewe kupata nafasi, lazima ufanye kazi kwa ziada kweli, kwa sababu wewe una kazi zaidi ya tatu kwa wakati mmoja. Kwanza watu wakujue. Watu wengi kwenye masoko wanaangalia majina yaliyopo. Sisi tumesema kila filamu inocheza ichanganye makundi yote, kundi la wanaokuja, kundi la waliopo na kundi ambao wanaendelea. Lengo ni nini? Wewe ule wa chini ukipewa nafasi hata sini moja, onyesha una uwezo ili kesho uitwe kwenye sini nyingine, kwa sababu si kwamba ni kwamba mcheza filamu anachukuliwa kwa kutokuweza, anachukuliwa kwa uwezaji wake, wanafanya casting. Sasa wewe kama unakuja sasa, hakikisha unafanya kazi kwa jitihada. Moja ya kazi ya shirikisho kukomboa ili kundi ili tupate wasanii wengi bora na wazuri zaidi. Kwa hiyo niwaambie, ukiwa msanii mdogo hakuna mdogo kwenye kazi. Ukipiga filamu zako mbili au tamthilia zako mbili, kama umefanya vizuri, kila mtu atakutafuta, utafuatwa na media, utafuatwa na watu, watakupa kazi. Fanya kazi kama kazi zinavyotakiwa. Sehemu yetu yenye kundi la watu wengi, wasanii leo wako wengi mno na dunia imekuwa kwenye kiganja. Mtu anaweza kaamka asubuhi akafanya anachokijua kwa sababu ya sanaa, matokeo yake maadili yetu akazidi kufanyaje? Kuporomoka. Lazima tuwekane utaratibu. Hakuna kitu kikubwa, tunajitahidi sana, lakini bila kuwa na miongozo hamwezi kufanya. Ili mtu aseme nilisoma mwongozo, nimeona hapa sipo, kwa nini mnionye au mnipige faini au mnifungie? Ndio maana kuwepo kwa utaratibu ili kuhakikisha wenzetu wa mashirikisho lingine, kwa mfano leo la mpira wa miguu, mnaona ukisema nje ya mfumo wanakufanyaje? Wanakuweka sawa.
Ili ukae sawa sawa, ili watoto tuwe na kauli moja, tuwe na heshima, ili na sisi tuheshimiwe. Huwezi kuheshimiwa kama hujiheshimu. Wewe nyumbani kwako kama hujaweka utaratibu wa kuingia nyumbani na kutoka, watoto wako waingie, kama mtu yote wewe umelala ndani, mtoto anakuja saa 3 usiku anagonga, maana yake nyumba haiwezi kwenda. Hii ni kama nyumba na watoto ni kama wasanii. Tunaweka miongozo ili asionewe mtu, kwa sababu kwenye miongozo tunapanga wenyewe, tufanye hiki ni maadili, ni hiki maadili, ni hiki, lakini kuna usuluhisho. Kwa nini usuluhisho? Kuna watu wanagombana. Wanapogombana sio mwisho wa maisha, mnafanya kazi moja. Ubaya wa filamu au series au tamthilia haifanywi na mtu mmoja, zaidi ya watu 50, 100 mpaka 200. Lazima uongee na watu. Suluhisho maana yake ni nini? Maana yake mkiwa location mnapendana, mnaongea, mnakuwa na mood nzuri, lengo mfanye kazi vizuri. Mood ya filamu ikiondoka kwenye nje ya mfumo, huwezi kufanya kazi vizuri.